Mtanua paja hilo ukuni waja mbwa wewe.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri inaniweka. Matatizo ila najua namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza.
Loga dada, loga loga loga! Sipendi mwanaume awe juu. Loga! Sipendi mwanaume awe juu. Loga! Loga! Loga!
E Baba uliye mbinguni, nimekuja mbele zako Baba, nimejileta mbele zako Jehova. Naomba unifungue katika hiki kiza ambacho kimenitanda mbele yangu. Naomba usimame nami Baba, naomba uniendee mbele, naomba unitangulie hatua mbili mbele kabla mimi sijafika babangu. Naomba unisimamie katika kila kitu changu, maana haya mambo yanayoniandama ni makubwa babangu. Haya mambo ambayo yananiandama katika maisha yangu ni makubwa mno, ni makubwa kunipita mimi babangu.
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu haijawahi
Ndio maana nimekuja mbele zako katika kiza hiki kinene, katika kiza hiki kilichoumbwa na wewe babangu. Nasimama na kulilia wewe, nasimama naomba na kuomba mbele zako Baba.
inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri inaniweka.
Naomba, naomba unishushie imani Baba, imani iliyojaa na uvumilivu, imani iliyojaiwa hekima, imani iliyojaiwa nguvu zako Baba.
Matatizo ila najua inapita kipindi.
Nakuomba.
Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza.
Samahani dada.
Bila samani.
Samahani dakika sekunde chache tu. Unajua nimefika miaka mingi sana mtaani hapa. Kuna sehemu naulizia, naona mwenyeji wangu simpati kwenye simu kabisa. Kuna bwana mmoja hivi anaitwa Felix. Alinielekeza kwamba anakaa laini hii. Sasa sema nilivyotoka kule.
We mbwa. Huyu nani? Eh?
Lakini brother.
Sikia. Huyu ni mke wangu tena wa ndoa. Nilimkuta Sugimbi na furushi la magimbi, wala sikutarajia kama nitapiga naye story. Mdori mwenye umbo kama la mdori, nikamtongoza nikamtoa Sugimbi baada ya kumuona kumleta Dar es Salaam. Kiprofessionalis, kawaida wanandoa tunapenda sana mafurushi na nyonyo. Kama unavyomwona mtoto amenawiri nyuma, we uogopi? Mimi hapa Doko aka Kipalaingwe Ngumbe la Nyani ndo mume wake wa halali kabisa, cheti kipo ndani. Na mara nyingi sana nikiondoka kazini, mke wangu ananiambia leo nitashinda kanisani kufanya maombi ya God. Sikia bro, Kwa haraka haraka tu kisekajoronizi, mke wangu anapoenda kanisani, basi hiki ndo anachokifanya. Anasimama na vijana ambao wamesuka nywele. Hii maana yake hajanipenda mimi mwenye kipara. Oya we, oya we, wenye vipara tuchekeshi hata siku moja. Nisikilize, unaniona mimi? Mimi ni dume la mbegu. Mke wangu, nakuuliza tena kwa mara nyingine, huyu mbwa aliyesuka uliyesimama naye hapa barabarani ni nani?
Yaani huyu
Babake.
Huyu mpuuzi sana huyu. Anaona unampigaje mwanamke hata kama ni mke wako unashindwa kuuliza babu vipi? Ha? Ah, boya sana huyu mwamba huyu. Babu wewe tulia.
Hebu muondoe shetani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusii tuishi kwa upendo. Alafu kupigana pigana hakuna hoja yoyote ya msingi. Isitoshe sisi wanadamu kwa wanadamu inatakiwa tuishi kwa upendo. Alafu nyewe vijana kuna kitu kidogo tu mkifahamu kuhusu ndoa. Mkae mkijua kwamba sisi wanaume tumeumbwa kwa mfano wa kipekee, kwa sababu wanawake wametoka katika ubavu wetu, hivyo tuna mamlaka ya kuongoza wanawake. Sasa nyie mnatumia ubavu kupigana kisa mwanamke.
Hebu niachie.
Hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani
Mtihani huu.
Hiyo ndio tabia yako shehe.
inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu, haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri inaniweka.
Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, niko hapo mbele zako Baba, nakupigia magoti na kuomba na kulilia. Naomba unilinde katika hili, naomba umpe moyo wa imani mume wangu, naomba umpe moyo wa huruma mume wangu Mungu Baba. Najua huko alipo anakuja kuniumiza kwa sasa, naomba unisaidie Mungu wangu, naomba, niko hapa mbele zako Baba, naomba unisikilize mwanao, naomba unitendee miujiza Mungu Baba, nakuomba Yesu. Naomba umpe moyo wa huruma huyu mwanaume. Yesu Kristo. Mungu Baba.
Mwandazimu. Unakwepa? Yaani mimi nitoe mahali yangu na kupiga alafu unakwepa. Eh? Ngoja nikuonyeshe.
Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini.
Wa babu, matusi gani umefanya mzee? Mwanamke apigwi. Moja kati ya misemo ya wahenga inasema kwamba mwanamke anapigwa kwa kanga. Unadiriki vipi mwanangu kumpiga mwanamke migumi mwanangu? Mtoto mkali kama yule mzee. Wa, umeyumba kishenzi mwanangu.
Oya, nisikilize ndugu yangu. Unajua hiyo mistake zingine zinazoendelea ni za kawaida tu. Cha kukizingatia hapa fight, mimi nitoke humo ndani. Unajua babu, huku ndani kunanuka sana. Alafu mwanangu makachala kama wote. Mimi sielewi wala nini. Alafu kwani huyo mwanamke yupo hapa?
Shemeji yupo. Kwa sababu hujaua anakupambania ili utoke. Wewe usiwaze. Humo ndani utatoka. Na hii yote kwa sababu usikilizi nyimbo za Marioo. Mwanamke anahitaji kubembelezwa mzee. Sikiliza nyimbo za Marioo.
Oya babu, fanya hata mchongo wa fegi basi uko nje. Kwa mjinga. Msogea nyuma kutoka hapa. Oya, sikiliza mwanangu. Fanya hivyo kama nilivyokuambia. Fight wewe kiume ili mimi nitoke bwanangu. Huku kunanuka kinyama. Kunaona watoto wenyewe wanapozingua zingua kama hao.
Mimi nitatandika makwenzi kila wakati. Nitajua kesi nyingine huko.
Haina noma.
Unajua dada, wanaume wenye tabia kama hizi sio wa kuwaonea huruma hata kidogo. Kwa sababu wanaume kama hawa ukiwaonea huruma ndio watakuja kukufanya wewe uje uwe kilema siku moja kwa vitendo wanavyokufanyia. Kwa sababu wao kila kitu kidogo kinachotokea wanachokimbilia ni kupiga. Kila kitu kidogo kikitokea wanakimbilia kupiga. Tafsiri yake ni nini? Huyu ipo siku atakupiga sehemu mbaya, utakufa au utapata kilema. Nisikilize. Huyu mume wako ilitakiwa akae hapa hata at least mwezi huu au miezi hii, ili akitoka awe amejifunza. Lakini wewe mtu kakaa siku moja, sio hata siku yenyewe sio hajamaliza, wewe unakuja kumtoa. Huoni kama hiyo ni hatari kwa ajili yako? Sisi kama serikali tunapinga vikali matukio kama haya ya kikatili, na wanaume wa aina yako sisi kitaalamu tunawaita tour guide. Tour guide ni wale wanaume ambao hawawezi kabisa kuheshimu maamuzi ya wake zao.
Lakini afande, mimi yule ni mume wangu wa ndoa na wala sikumshtaki. Ni watu tu walipiga kelele na kumshtaki mume wangu. Na kuomba mimi nitaadhibika kwa chochote kile, ili mradi tu mumwachie mume wangu atoke. Ni vile tu amepitiwa na shetani. Na kuomba afande, na kuomba sana. Hiyo wala si tabia yake, ni upepo mchafu tu umempitia. Mume wangu namjua vizuri, ni mwanaume mwenye upendo, mwanaume mzuri, asiyekuwa na tabia mbaya hata mara moja. Na kuomba afande.
Basi sawa, sisi tunamwachia. Lakini nikwambie kitu, ikitokea amekugusa tu, hata amekunyoshea kidole, huo ndio mwanzo wa ukatili. Wewe tuletee taarifa na akija hapa tutamnyoosha. Sawa?
Asante, asante afande.
Basi sawa. Twende basi pale mbele ukaninunulie walau supu kidogo na chapati mbili ili nipate nguvu za kufungulia lile kufuli la lock up.
Sawa.
Haya, inshallah.
Namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza.
Samahani mzee baba. Kwanza kabisa nikupe pole kwa sababu najua ulikotoka umetoka lock up. Hivi huoni kama unamkosea sana mke wako? Umempiga mke wako, umembonda mke wako, lakini huyo huyo mke wako alikufuata lock up na akakutoa. We, unajua tafsiri ya mapenzi? Unajua tafsiri ya neno kupenda? Mzee, mwanamke anakewa. Mwanamke anahitaji mapenzi, mwanamke anahitaji amani katika familia. Sikiliza, unajua mwanamke ni kama nguo nyeupe, inahitaji kusafishwa kila muda. Ngoja nikupe sasa. Unajua sisi wenzio wenye wake zetu huwa tunafanya hivi. Inaweza ikatokea siku tu ukajitolea wewe kama mwanaume ukamsaidia mke wako kuosha vyombo, kufua, kupika, kudeki, yaani kazi zozote za nyumbani unaweza ukafanya. Hiyo inatokana na mapenzi uliokuwa nayo dhidi ya mke wako. Na katika wanaume hao mimi nipo. Yaani naweza nikafunga mpaka wiki nzima, hata kazini kwenyewe siwezi nikaenda. Kila siku mke wangu huyu hapa. Naweza nikamwambia leo mke wangu kuanzia asubuhi mpaka jioni tunajifungia ndani. Na tunajifungia. Mwanamke anahitaji kufurahishwa, eh? Unajua mwanamke ni mtu ambaye katika moyo wake hakutakiwi kuwepo na majonzi, hasa katika ndoa. Unamkosea mke wako, na najua hata kama nikikwambia hutanielewa.
Lakini mume wangu.
Nini?
Mke wangu, hawa wanachanwa. Hawa wanachanwa kama karatasi. Huyu usipomchana haelewi. Umemwona yule mwanamke? Ile sio ngoma ya kupiga kila siku. Yule sio mtu kila siku yeye ndio akupigwa pigwa, anapigwa mikofi, anapigwa mikwenza, anapigwa mifimbo. Amekuwa ngoma yule. Hemu tufanye ndio wewe mke wangu. Eh? Kila siku nakupiga. Kila siku mimi wewe, kila siku unalialia. Wewe ungenenepa hivi? Muone mke wake alivyokonda. Yale ni mateso anayopitia katika ndoa yake. Lazima ni mchane. Huyu mzee anazingua. Oya babu, unazingua. Mapenzi hayako hivyo. Huyu mke wako mtendei haki mzee. Mzee, mwanamke sio ngoma. Na kama unajikuta wewe ndio King Kong, pambana na mwenzio. Si unanielewa? Au tafuta kuna vyama huko vya ngumi. Watu wanapambana kina Mandonga. Ushawahi kumsikiaga Mandonga? Unaweza kumpiga Mandonga? Kapambane na kina Mandonga. Siku hizi kuna comedian ni nani huyu mkali wenu? Siku hizi nani anatia ngumi? Kapambane naye tuone kama wewe unatoboa. Mika kumpiga piga mwanamke anapigwa. Oya mzee, wewe kabila gani kwanza? Unampiga mwanamke? Oya mzee, nakumind. Mzee, nakuchukia. Unampiga mwanamke nakuchukia. Unampigaje mwanamke wewe? Mshamba nini?
Basi mume wangu.
Basi nini? Sasa nisikilize. Leo umetoka lock up. Ukiendelea kumpiga utamuua, utaenda kuozea jela. Jinga.
Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza. Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza. Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza.
Hiki ndio ulichokiamua mke wangu, si ndio? Kunitukanisha barabarani. Maana yake mtu anapokutukana sio mpaka kwambie we fala au kubaba senge. Hata huku kunipa elimu ya ndoa hali ya kuwa mimi nipo katika ndoa tayari ni matusi. Maana yake ananifundisha jinsi ya kuishi na wewe, sijui chochote kile. Leo mimi wakwenda kulala lock up kwa sababu za kumwadhibu mke wangu niliyemtolea mahari na kumtoa Sugimbi kumleta Dar es Salaam. Mimi huyo. Labda nikwambie kitu. Mimi Doko nimekuoa na wao waliooa tofauti na mimi. Mimi na mifumo yangu kabisa ya kukuendesha wewe mke wangu. Kama timu ya mpira inaitwa 44261. Watu watatu mbele, watatu katikati, wawili nyuma, mmoja nyuma. Mimi huyo Kipalaingwe. Twende tukakutane nyumbani.
Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza. Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza. Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza. Namuamini Mungu, namuamini.
Sophie. Hivi yale niliyokuambia jana uliyafanyia kazi? Yaani ukimya wako tu unaonyesha dhahiri hujafanya chochote. Hivi ni mwanamke wa design gani? Eh? Ni mwanamke wa design gani ambaye hushauriki? Yaani sisi tunajua machaka yote. Tunajua machaka yote ya kuwatuliza wanaume. Hivi unapenda kupigwa eh? Unapenda kupigwa kama ngoma? Huyo mwanamume wako anahitaji kitu hiki kimoja tu na atatulia. Acha mambo yako ya kimungu Mungu. Eh? Aya, huyo Mungu wako unayemwabudu wewe anakusaidia nini kama sio kupigwa kila siku?
Tifa, haya ni maisha yangu. Maisha yangu yote nimeyakabidhi kwa Mungu. Mimi si mtu wa kukaa kuabudia hayo mashetani. Mimi si mtu wa kukaa kuanza kufuatilia vitu ambavyo haviko mantiki na mimi. Hivi kwa nini kila unaponiona unakaa na kunishawishi kufanya vitu ambavyo sivielewi? Imani yangu haipo huko. Imani yangu haiwezi kusimama na nyinyi. Nasimama na yeye ambaye aliniumba na kunikabidhi kila kitu. Hivi unajua kama Mungu ndiye aliyenikabidhi huyu mwanaume?
Hivi unajua kwamba huyu mwanaume anahitajika kubadilika kwa ajili yangu? Unajua hilo? Mimi si mtu wa kukaa kumfanya mwanaume akawa chini yangu. Nililiona hilo. Ndio maana nikaingia nikafunga pingu za maisha na yeye. Unanielewa sijui? Eti sio unaniona kila mara nimekaa natokwa na machozi kwamba naumia kwa kitu ambacho ananifanyia. Haiko hivyo. Naumia tu nikiona pale ninaposimama mbele za Mungu na yeye bado hajakaa katika mstari mnyoofu. Unanielewa? Unanisikiliza vizuri? Kingine, popote utakapoona nimesimama na mume wangu, popote utakapoona nimekaa na mume wangu, ananikanya kuhusu jambo lolote lile, tafadhali usiingize neno lolote. Usije ukaongea chochote kitakachokuwa kinyume na mume wangu. Sawa? Mimi namuamini Mungu. Nasimama na Mungu tu. Mungu kwanza.
Inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri laniweka, matatizo hayaniishi, ila najua kitapita kipindi hichi. Namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu, namuamini Mungu kwanza, namuamini Mungu,